Hii ni sehemu ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama bado huja download app yetu nzuri ya Simulizi Mix ndani ya Play Store, basi ingia sasa na uweze kujipakulia app yetu nzuri ya kisasa ambayo utapata simulizi hii na nyinginezo nyingi sana kutoka hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 23 tuliishia pale ambapo hadi siku nyingine ya tatu inaingia, lakini bado mzee Kambangu alikuwa hapatikani katika simu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu hii ya 24. Wakafanya maamuzi ya kumrudisha Donald arudi nyumbani kwake bila kuwa na mzigo, kwa sababu kuendelea kuishi huko kulizidisha gharama za maisha na kuliingizia kampuni hasara vile vile. Hakukuwa na namna nyingine, ikabidi Donald ianze safari ya kurudi Dar es Salaam, maana hata yeye pia alikuwa ameikumbuka sana familia yake, na kitendo cha yeye kukosa mawasiliano na mke wake pia kilizidi kumchosha sana katika moyo wake. Kwa hivyo ikabidi aweze kurudi Dar es Salaam. Zilipita siku tatu, mzee Kambangwa bado aliendelea kukaa rumande. Kilichomshangaza zaidi ni kitendo cha askari kutomjali licha kwamba alikuwa amewaahidi hongo wamtoe. Walikuwa hawamjali kabisa askari. Walikuwa hawamjali kabisa. Walimsikiliza kidogo tu na kisha kuachana naye. Na hata mkuu wa kituo pia hakumjali. Ilikuwa ni kama kasaulika, maana hata ile sheria ya kukaa rumande kusizidi saa 24 kwake ilipita bila kusikilizwa kwa chochote kile mzee Kambangwa. Hali ilikuwa ni ngumu sana upande wake, na kuna muda alijuta sana kwa mambo aliyokuwa anafanya kwa familia yake. Alijua hayo yote ni malipo ya kile alichokuwa anakifanya kwa kukosea masharti. Alijua tu vile. Alikuwa anajuta mzee Kambangwa. Je, Mwenyezi Mungu, naomba bora uichukue roho yangu tu kuliko haya mateso unayoyapitia. Najuta sana, na nakuahidi kama utanitoa hapa nikiwa salama nitakuwa mfuasi wako mwema katika maisha yangu yote. Alizungumza huku akiwa ameketi chini ndani ya chumba kidogo cha kituo cha polisi kilipokuwa na debe aliyokuwa limejaa mkojo pembeni yake. Alikuwa anazungumza vile mzee Kambangwa. Miguu yake aliikunja na kuyapakata magoti yake kwa kuikunja mikono yake. Na si peke yake alikuwa katika chumba kile, kulikuwepo pia na watu kibao waliokutana na makosa mbalimbali, ikiwemo pia na yale makosa ya kusingiziwa. Wapo waliokuwa wakipiga stori wenyewe kwa wenyewe, na wapo pia waliokuwa wamejinamia kwa machozi, na wengine pia wakilia chini chini. Wote walikuwemo mle ndani ya chumba cha polisi. Mzee Kambangwa aliendelea kuhuzunika na moyo wake. Hakuna mtu wake mwingine wa karibu aliyejua kwamba yupo mahali pale zaidi ya Side Mafia aliyekuwa ameuawa na kiumbe wa ajabu. Hakuna mwingine. Kambangwa alikuwa halijui lile kabisa. Alikuwa hajui kabisa kwamba kijana wake alikuwa amemtuma kule naye ameuawa. Kwa hivyo akaendelea kumlaumu Side kimoyomoyo kwa kumsaliti. Na kuna muda alisimama alipokuwa ameketi na kisha kusogelea geti la nondo la chumba kile na kuweza kuzungumza chochote na askari ili waweze kumtoa mahali pale, lakini hakuna aliyekuwa anamsikiliza. Hakuna kabisa. Hakuna aliyekuwa anamsikiliza. Mzee Kambangwa aliendelea kusota tu kwenye chumba kile cha polisi. Ikiwa ni asubuhi, hali ya hewa jijini Dar es Salaam ikiwa na ubaridi uliosababisha sehemu mbalimbali za jiji hilo kutekeleza ukungu wa wastani uliozidisha baridi. Hali ile pia ilijitokeza nje ya hospitali moja ya rufaa ndani ya jiji hilo. Ubaridi pamoja na ukungu ule wa nje ya hospitali ile ulisababisha baridi kali ndani ya hospitali, kwa hivyo kupelekea wagonjwa kadhaa kuweza kutetemeka, na huku wengine pia wakizivuta shuka zao kwenye miili yao na kujilinda na baridi ile. Baridi ile pia haikucheza mbali na mgonjwa mmoja aliyekuwa chumba cha watu mahututi. Alianza kutetemeka kwa nguvu kiasi cha kufikia hatua ya kushtua wauguzi waliokuwa wakiendelea kumtibu tangu alipoletwa siku tatu nyuma kwa kupoteza fahamu. Alikuwa anatetemeka mno mgonjwa yule. Madaktari wakiwa katika taharuki ya kutafuta nini cha kufanya kumsaidia mgonjwa yule, ndipo mgonjwa akafumbua macho. Alifumbua macho mgonjwa. Yo, Yo, ameamka, ameamka. Alisikika mmoja wa wauguzi akizungumza kwa furaha. Oh yeah, imekuwa ni heri sana, maana kuna matibabu mengine ili kufanywa lazima awe macho. Akazungumza daktari aliyekuwa ameonekana kwamba ana cheo kikubwa, lakini pia alikuwa anaweka vizuri drip la maji lililokuwa likisafirisha maji ya dawa kwenye mwili wa mgonjwa yule, kisha akamuinamia na kumtazama usoni, akamuongelesha mgonjwa yule. Alimuongelesha mgonjwa yule, habari yako dada. Yule dada akiwa anamtazama daktari akawa anajaribu kuzungumza, lakini hakuweza kabisa kujibu salamu ile. Pole, pole sana dada. Daktari akazungumza huku akimwachia tabasamu na kisha akainuka na kuongea akiwaangalia wauguzi wake. Mgonjwa amepata nafuu. Vipi ndugu zake wako karibu? Akawatupia swali wauguzi. Ndio, wako nje dokta. Ni hao waliowapita hapo kwenye benchi. Walizungumza vile wauguzi. Ndio sawa, ngoja niwaone. Si wapo hapa mlangoni? Ndio. Ndio dokta. Daktari akaufungua mlango. Ile anatoka tu akakutana na wanaume wawili. Mmoja alikuwa ni kijana na mwingine mzee wa makamo. Walikuwa pale mlangoni wakimtazama daktari kwa shauku. Walikuwa wanamtazama kwa shauku sana daktari. Vipi daktari, mgonjwa anaendeleaje? Mwanaume yule kijana alihoji, na alikuwa amesimama mbele ya daktari akifuatiwa na mwenzie kusogelea alipokuwa amesimama daktari. Actually mgonjwa amepata nafuu. Nifuateni ofisini tukazungumze kidogo. Daktari alizungumza huku akiwa anazipiga hatua kuelekea ofisini kwake, lakini pia nyuma alikuwa anafuata na wanaume wale wawili aliokuwa amewaita kuelekea ofisini. Karibu sana. Karibu tu hapo mkae. Daktari akazungumza mara baada ya kuingia kwenye chumba chake huku akiwa anaketi kwenye kiti chake. Wakaketi pia kwenye viti viwili vilivyomo mle ndani ya chumba mbele ya meza ya daktari. Poleni sana. Daktari akazungumza kuwaelekezea wale wanaume wawili waliomo mle ndani ya chumba chake. Asante sana daktari. Asante. Kwa majina naitwa Dr. Asha Rose Mnabwiru. Ni daktari anayeshughulikia matibabu ya ndugu yenu. Sasa ningependa kabla sijazungumza kuhusu mgonjwa wenu niweze kuwajua kwanza nyinyi mna mahusiano gani na huyo mgonjwa. Daktari alizungumza kwa upole. Alikuwa ameupamba uso wake kwa tabasamu tu. Alikuwa na tabasamu daktari. Okay, mimi naitwa Donald. Jamani, nimezoeleka sana kwa majina ya watoto wangu wawili. Yale Baba Gaspar au Baba Groli. Ni mume wa mgonjwa. Alizungumza mwanaume yule kijana. Yo, nashukuru kukufahamu. Na baba hapo? Mimi naitwa Mzee Pelege. Ni mjumbe wa nyumba kumi wa mtaa anaoishi huyu bwana na familia yake. Yo, nimefurahi sana kuwafahamu. Daktari alizungumza na kisha kumpatia mkono kama alivyofanya kwa Donald. Akaendelea kuzungumza huku akiwa anachezea peni iliyokuwa imeshikwa kiustadi kwenye mikono yake. Aliendelea kuzungumza daktari. Mgonjwa amepatwa na nini kilichompelekea aletwe hospitali akiwa mahututi? Aliuliza daktari akiwatazama wateja wake. Donald akafungua kinywa na kuanza kueleza. Kwanza dokta, siku mbili tatu hizi mimi sikuwepo nyumbani, nilikuwa nimesafiri. Sasa nimerudi jana nikakutana na taarifa kutoka kwa mjumbe wangu kuniambia kwamba mke wangu amelazwa. Nilishtuka sana. Nilishtuka sana dokta. Kwa hiyo nikasubiri kukucha ndio nimekuja hapa. Nilitoa maelezo yake Donald, na maelezo yale yalimfanya daktari amgeukie mjumbe kwa ajili ya maelezo ya ziada. Mjumbe akaanza kuzungumza. Juzi jioni nilipokuwa nashughulikia wananchi sebuleni kwangu, ndipo nilisikia kelele kutoka uani, na muda mfupi baadaye alikuja mjukuu wangu na kisha kuniambia kwamba anaitwa uani kule. Nilipofika ndipo nikamkuta mgonjwa akiwa amelala chali na damu zilikuwa zinatoka puani na mdomoni zikiwa zimemkaukia shingoni kushukia kifuani. Na kipindi hicho chote alikuwa anapumua kwa shida huku mdomo wake upo wazi, lakini mdomo wa juu na chini vilipishana. Yaani mdomo wa juu ulikuwa umeenda upande wake na mdomo wa chini ulienda upande wake. Nilipouliza imekuwaje, nikaambiwa tu kwamba walimuona na kuja tu mtu huku akichechemea, na kabla hajaongea lolote alidondoka chini. Sasa mimi kama mjumbe wa eneo lile nikafanya uamuzi wa kumleta hospitali nikiwa na wale wananchi wangu. Akamaliza kutoa maelezo mjumbe yule aliyekuwa amemwacha kila mtu akiwa katika majonzi makuu. Na ulisema unaitwa baba? Daktari akauliza mara baada ya maelezo yale ya mjumbe. Akamwangalia Donald, lakini kabla hajamaliza Donald mwenyewe akadakia kutaja majina ya wanaye. Naitwa Baba Gaspar au Baba Groli. Do. Sawa. Hao wanao wako wapi? Donald akazungumza kwa kigugumizi, lakini mjumbe akamwahi.
Mmoja yule wa kiume ninaye mimi, yupo kwangu mzima kabisa, lakini huyu mwingine wa kike walimsafirisha kwa ndugu yao kabla ya tukio. Mjumbe alidakia akificha ukweli ili kuyakwepa maswali mengi ya daktari mithili ya polisi. Daktari alikuwa anauliza sana maswali. Okay, sawa. Nimehitaji uhusiano wenu na mgonjwa na kuuliza mawili matatu ili kujua zaidi mtindo wa maisha yenu, ambapo inaweza kwa namna moja ama nyingine kusaidia kujua ni kipi chanzo cha ugonjwa uliompata mgonjwa wenu. Akazungumza vile daktari na kisha kanyamaza kidogo na kuangalia Donald pamoja na yule mjumbe kwa zamu. Nilikuwa nawaangalia. Akainamisha uso wake mezani na kuyangaza macho yake pembeni kulipokuwa na mafaili. Akapekua faili na kutoka na karatasi, akaitazama na kisha kuendelea kuzungumza. Hapa ripoti ya utabibu inaonyesha kwamba mgonjwa alipigwa na kitu chenye uzito wa kilogramu 2 hivi katika shavu lake la upande wa kulia na kupelekea kuvunja taya yake. Donald alishangazwa sana na ripoti ile. Alishangaa sana. Akageuza uso wake na kumwangalia mjumbe kwa jicho la kulikoni. Daktari akaendelea kuzungumza. Kwa hivyo kipigo hicho kilimpelekea mvunjiko huo ambao utasababisha mgonjwa wenu asiweze kabisa kuzungumza milele. Hatoweza. Donald akayatoa macho yake kwa mshangao. Daktari akaendelea kuzungumza. Na sio kuzungumza tu, bali hatoweza pia kufanya lolote linalohusiana na movement ya mwili wake. Kitakachoweza kufanya kazi katika mwili wake ni macho tu. Donald aliumia sana kuzipokea taarifa zile. Aliumia sana Donald. Bila kujizuia akaanza kulia mle katika chumba cha daktari. Akaanza kulia Donald. Alianza kulia mle katika chumba cha daktari. Mjumbe pamoja na daktari wakajipa kazi ya kuweza kumbembeleza Donald. Ninauma mjumbe, ninauma, ninauma sana. Mke wangu nimemwacha mzima kabisa, leo hii namkuta yuko hivi. Ninauma sana baba, ninauma, alizungumza Donald huku akiwa analilia begani kwa mjumbe alipokuwa amelaziwa kichwa chake akipozwa. Alikuwa analia tu, alikuwa analia tu Donald. Usilie mwanangu, usilie. Ni mitihani tu ya dunia. Mungu yupo, atakunyoshea kila kitu na itabaki kuwa story tu. Mjumbe alizungumza akimbembeleza Donald. Donald akaacha kulia, akatoa leso mfukoni mwake na kisha kuanza kujifuta machozi. Akatulia kuendelea kumsikiliza daktari. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 24 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya usikose katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 25 ndani ya Nyumba ya Wafu.